Karibuni hapa jijini Dar es Salaam, mkuu wa mkoa huu Mheshimiwa Paul Makonda alikutana na waandishi wa habari wakati akitoa msaada kwa wanafunzi aliyowasaidia kupata ada. Moja ya mambo aliyozungumza tunalohitaji kufanyia mjadala ni hili la umasikini wa kifikra.
Sababu unajua ukiwa na hali ya kiumaskini hata kuwaza kuwa na kampuni na penyewe unaacha. Yaani mawazo ya umaskini yanakufanya unawaza kuwa kibarua. Lakini ukiwaza ya kwamba mimi sio maskini, utaanza kuwaza kuajiri watu. Na ndio maana tuna changamoto kubwa sana wanafunzi wengi walioko vyuoni. Kwa mentality ya kuwaza mimi ni maskini, anawaza kuwa mwajiriwa. Lakini akitoka kwenye mentality ya kwamba mimi si maskini, atawaza kuajiri. Na hapo ndio utakuta watu wamekaa darasa moja, lakini huyu anawaza kumiliki kampuni kama Coca-Cola, lakini kuna mwingine anawaza kuwa mhasibu wa Coca-Cola.
Likituleta kwenye mjadala.
Na mtazamaji wa EATV, karibu katika mjadala. Ni wakati mwafaka wa kuzungumzia swala la kubadili fikra, lakini tunazungumzia kwa undani zaidi kuhusiana na umasikini wa kifikra. Mimi ni Elikunda Materu, sipo peke yangu, nipo na John Nyawanda, huyu ni mhamasishaji. Karibu sana.
Asante sana Materu.
Na John, cha kwanza kabisa tuambie umasikini wa kifikra ni kitu gani?
Mr. Materu, asante. Kimsingi tunavyozungumzia umaskini wa kifikra tunazungumzia kuwa na uchafu fulani hivi kichwani ambao mara zote unakupelekea wewe kuwaza vitu hasi, vitu ambavyo yawezekana haujavifanyia utafiti na kupata majibu sahihi juu ya hayo unayoyawaza, alafu wewe ukaenda kwenye hitimisho kwamba hii kitu hakiwezekani. Kwa hiyo ukiwa wewe ni mtu wa kuwaza kwamba hiki kitu hakiwezekani, ukiwezekani bila kuwa na vithibitisho wa hicho kitu, basi tunasema kwamba wewe una uchafu fulani wa umaskini wa kifikra.
Uhusiano wake ukoje na uoga?
Kimsingi unaweza ukawa mwoga lakini ukawa una mafikirio sahihi na ambayo yanafikiria zaidi uchanya wa mambo. Lakini kama ni uoga wa kutenda sasa, hapo ndo tunaweza kusema kwamba vina mahusiano, lakini uoga upo wa aina mbalimbali. Lakini kama tutakuwa tunalenga uoga wa kuchukua hatua, uoga wa kutenda, basi tunaweza kusema kwamba kuna mahusiano ya kwamba akilini kwako unawaza tu kwamba mambo hayawezekani, fikra zako zinawaza vitu vidogo, vitu vya chini, vitu hasi, muda wote unakuwa na hofu ya mafikirio makubwa.
Wapo watu waliopiga hatua na wapo wengine hawajapiga hatua, lakini wapo waliopiga hatua na watu wanawategemea wale waliopiga hatua. Unadhani tatizo liko wapi hapa? Au kuna kitu gani?
Kwamba wapo waliopiga hatua na wapo ambao hawajapiga hatua.
Piga hatua.
Kimsingi unajua mahusianisho ya maendeleo na mafikirio yoyote ya mwanadamu yanategemea fikra zako zinawaza nini. Mafikirio yoyote na mafanikio yoyote unayoyaona duniani yanaanzia kwenye fikra. Sasa kama fikra zako haziwazi kusonga mbele katika maisha, kiuhalisia utabaki katika eneo lako lile lile. Ukiwa hauwazi mambo makubwa, lazima utabaki katika maisha ya kawaida yale. Kwa hiyo wewe ukawa unasema tu kwamba mimi siwezi, mimi siwezi, unajikuta kwamba maisha yako yanathibitishwa zaidi na matendo yako. Na matendo haya ndio matendo ili tuweze kujua kwamba huyu anatenda kwa staili hii, matendo yako yatatuthibitishia namna ambavyo wewe unafikiria.
Napenda kuendelea kwenye kuweka uhusiano kati ya vitu viwili. Je, kwamba mtu anaweza kawa na fikra chanya na ni nzuri, lakini bila kufanya kazi matokeo yake yakoje? Ama hawa wana uhusiano gani? Mwenye mawazo chanya na mwenye kutenda kazi
Kimsingi mwenye mawazo chanya afa akaichukulia hatua mawazo yake.
yeye peke yake.
Yes. Lazima kama una mawazo yako chanya, maana yake mafikirio yako yanawaza vitu chanya, alafu ukawa unatenda kwenye ule uchanya, basi tutasema kwamba utasogea mbele. Lakini kama wewe unawaza chanya, alafu ukahisi kana kwamba inawezekana kununua gari, inawezekana nikawa mfanyabiashara mkubwa, alafu huanzi hata kwa hatua ndogo ndogo, basi utabaki kuwa vile vile. Kwa hiyo kuna wale ambao wanawaza chanya na kutenda, maana yake unawaza na kuchukua hatua ya kile kitu ambacho unaweza kukifanya, lakini unawaza chanya alafu uchukue hatua, utakuwa unabaki pale pale, kwa sababu mafanikio yoyote ya mafikirio yako ni mkusanyiko wa vijiushindi vyako vidogo vidogo, ukaviweka pamoja, ukavitendea kazi.
Na mtazamaji, tunazungumzia jinsi ya kukabiliana na umasikini wa fikra na tupo na John Nyawanda. Hebu tueleze kuhusiana na ndoto na ndoto ya mtu inawezaje kusaidia kuweza kuepukana na umasikini huu?
Kimsingi tunapozungumzia ndoto, ndugu mtangazaji, tunazungumzia kile kitu kikubwa sana kinachokukosesha wewe usingizi, kinachokunyima wewe namna ya kuweza kupumua, yani muda wote unabaki nacho kwamba hiki kinanikereketa, nataka niwe hivi. Maanake ukikikosa unakosa furaha. Sasa ili uweze kupata ile furaha unayohitaji ni lazima uifanyie kazi ile ndoto yako, na mafanikio yoyote ya ndoto yako lazima yaanzie kwenye fikra. Kwa tunarudi pale pale.
Na tunapozungumzia kukabiliana umasikini wa kifikra, umetaja ndoto.
Naam.
Je, ndoto hii inatakiwa iwe siri au ndoto iweze kujulikana?
Kimsingi unapokuwa na ndoto yako, manake na ukataka kuifanyia mchakato wa kusogea mbele, ndugu mtangazaji, ni lazima ujue kwamba kuna watu ambao utakuwa unajifunza kwao.
Sawa.
Yes. Na kuna vitu ambavyo vitakuwa vinakusogeza wewe katika kusogelea hatua za mbele.
Sawa.
Na sasa ukiifanya kuwa siri, utakuwa haujifunzi kwa watu fulani. Kuna watu ambao tunawaita mentors. Watu wengi wamezoea mentor, mentor, mentor. Sasa mentor ni mtu ambaye unatakiwa umwambie labda siri zako zote, atakayekusaidia njia kwamba ukipita hapa ni sahihi, ukipita hapa ni sahihi, ukizunguka hivi utakutana na changamoto hii. Kwa hiyo mimi sioni haja kama ni ndoto ni kitu ambacho kinakuumiza akili alafu ukabaki nacho kama siri yako.
Yupo kijana na yupo mwingine ambaye anakaribia kwenye uzee, lakini bado tatizo la umasikini wa fikra halijamtoka mpaka sasa hivi. Mpe somo la kutosha aweze kujikwamua kutokana na hilo.
Asante sana. Kimsingi, ili uweze kuondokana na tatizo hili la fikra ni lazima utambue kwamba wewe uliyepo tunayekuona, wewe tunayekutazama, wewe unayeongea ni matokeo ya mafikirio yako.
Sawa. Sawa sawa.
Sasa ili uweze kufikiria sahihi, ili uweze kuondokana na suala hili, ili uweze kuondoka katika ili kapu la kufikiria kubaki na ndoto afu kubaki nazo wewe mwenyewe, ni lazima ufuate hatua kadhaa.
Hatua ya kwanza.
Moja ya hatua ambayo unatakiwa kuangalia ni kwamba unaambatana na nani?
Sawa. Marafiki manake.
Unaambatana na nani? Rafiki yako ni aina gani? Na mnapokuwa mnaambatana, mnazungumza nini? Kwa sababu mafikirio yetu yanakuja, matendo yetu, mafikirio yetu, mafanikio yetu ni matokeo ya vile vitu ambavyo tunavifanya kwa kuvirudia rudia sana.
Sawa. Ambao vina muunganiko na marafiki ambao tunakuwa nao.
Ndio. Sasa una rafiki yako muda mwingi mimi na wewe tunazungumza nini? Muda mwingi mimi na wewe tunapokuwa tunaambatana, malengo yetu ya kuambatana yanakuwa na mtazamo gani? Kwa unajikuta kwamba mafikirio yule unayeambatana naye atakachokujaza kichwani ndicho hicho kitakachokuwa wewe halisia.
Ndicho hicho. Ya pili.
Ya pili ni unasoma vitu vya aina gani?
Sawa.
Unasoma vitabu vipi? Kama unavisoma vitabu ambavyo ni vya udaku, obvious utakuwa zao la udaku.
La udako.
Lakini kama unasoma vitabu ambavyo unadhani kwamba vitakusogeza wewe mbele, vitakusababisha wewe ufikirie zaidi namna bora ya kuweza kufikia mafanikio, basi tunasema kwamba huyu mtu anaweza akaondokana na kuwa katika ili kapu la unafikiria chanya alafu usogee. Kwa lazima uangalie kwamba vitu unavyovisoma, unasoma vitu vya aina gani.
Ikiwa inajumuisha na mitandao au ya
Naam, unasoma vitu vya aina gani? Vitu kwa sababu unavyovisoma vile ndivyo unavyolisha ubongo wako, na ubongo wako pia unahitaji kulishwa.
La tatu na la nne.
La tatu na la nne ni kwamba unasikiliza nini?
Sawa.
Yes, unawasikiliza watu gani?
Sikiliza.
Kwa mfano kuna watu ambao unataka kufanikiwa katika soko fulani, unayemsikiliza yule anakusogeza mbele. Unaenda YouTube unasikiliza vitu gani wewe? Kwa vile vinavyosikiliza vinakusogeza wewe katika maisha. Kwa hiyo cha msingi sana la kuweza kuwashauri watu,
La nne. La nne. La nne na la mwisho nadhani.
la kuweza kuwashauri watu ni kwamba ulivyo wewe ni matokeo ya mafikirio yako. Kwa mtazamaji yeyote yule atambue kwamba alivyo yeye ni matokeo ya mafikirio yako. Lakini la mwisho kabisa ni kwamba unapokea, uko tayari kupokea mrejesho. Kwa sababu unachofanya chochote tunakupatia mrejesho, umefanya vizuri au umefanya vibaya, umezingua namna gani.
Lazima upewe umefanya vibaya.
Sasa uwe tayari na wewe kupokea mrejesho unaopewa, uwe ni mzuri au mbaya, utakusogeza mbele.
Asante sana John Nyawanda, mhamasishaji huyu masuala ya kiuchumi na mengineyo, lakini pia tulikuwa tunazungumzia jinsi ya kukabiliana na umasikini wa fikra. Nadhani umeweza kujifunza vitu mbalimbali vikiwemo namna ya kufanya uweze kubadilika na uweze kutumia kile kitu ambacho ulicho nacho kwa ajili ya kuweza kupatia kipato zaidi, si ndio maana yake hiyo? Lakini pia kwa muda huu tulionao hatuna la ziada kwa wakati huu, lakini Bwana John Nyawanda nikushukuru Sana. Tutapata nafasi wakati mwingine tena tuweze kujadili mengi zaidi. Vipo vipengele vitano, vipo vingi zaidi ambavyo tunatakiwa tuzingatie kwa wakati wote ili kuweza kubadili fikra zetu na tuondokane na umasikini wa fikra. Mimi ni Elikunda Materu, kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa mjadala wa usiku wa hii leo, ni kutakie usiku mwema.